Mapinduzi, kuondoa ubaguzi, umoja na mshikamano ndiyo njia kuu ya enzi. Kwa pamoja tuyaenzi.
Hongera miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Leo hii niko katika mtaa wa Rusuli katika ofisi za Uratibu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hapa jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, na kusihi ungana nami mtangazaji wako Emiliana David.
Kama nuru kwenye anga, thamana damu mlio mwaga.
Kwa jina naitwa Salma Suleiman Othman, ni afisa uratibu kutoka ofisi ya uratibu shughuli za SMZ Dar es Salaam iliyopo chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Mapinduzi yameleta mabadiliko. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tunafurahia na tunajivunia mapinduzi yetu, kwa sababu mapinduzi yameleta amani, mapinduzi yameleta maendeleo. Kwa hiyo sisi kama wafanyakazi tunajivunia mapinduzi yetu, tutaendelea kuyalinda, kuyatetea na kupigania. Nahisi kuna haja ya kutoa elimu, kwa sababu ili mapinduzi yafahamike kuna haja kubwa ya watu kupewa elimu. Na sisi ukiangalia ofisi yetu ya uratibu mwaka huu tumeweza kuandaa kongamano ambalo kongamano hilo litashirikisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali, wadau wa kutoka taasisi mbalimbali, ambapo kupitia hili kongamano tutaeleza mapinduzi, mafanikio ya mapinduzi, jinsi yalivyoinua watu mapinduzi. Kwa hiyo ili vizazi vinavyokuja wafahamu mapinduzi, na hisi kuzidishwe makongamano, elimu.
Kwa pamoja tuyaenzi, tuepukane na ukabila.
Kwa majina naitwa Fadia Mabruk Ali, ni afisa uratibu katika ofisi yetu hii ya uratibu shughuli za SMZ Dar es Salaam chini ya Makamu wa Pili wa Rais. Miaka 56 ya Mapinduzi tumeona mabadiliko mengi sana tangu tumekuwa na kupata akili kujua kuhusu mapinduzi. Kwa hiyo kiupande wangu nimeona mabadiliko mengi sana, na hii miaka 56 ya mapinduzi kiupande wangu na ofisi yetu nzima tumeichukulia kama ambayo tumepanga kuwa na kitu fulani ambacho kitasaidia katika kuelimisha vizazi vijavyo au kuelimisha vijana ambao hawakuwahi kujua kuhusu mapinduzi. Kwa hiyo itasaidia kuelimisha vijana, itasaidia katika kuimarisha ile mapinduzi yetu na kuyalinda.
Arina yenu mapanga, kama nuru kwenye anga.
Naitwa Said Abdalla Said, ni afisa manunuzi ndani ya ofisi ya uratibu shughuli za SMZ Dar es Salaam. Miaka 56 ya mapinduzi kwanza ni jambo jema na ni jambo la kufurahia na ni jambo la kulitukuza na kuliheshimu. Na kitu ambacho naweza kusema mimi kuiongelea miaka 56 ya mapinduzi, kwanza ni mafanikio haya yote ambayo sasa hivi tunakaa hapa kwenye kiti tunaongelea sijui mwaka 2019, mwaka 2020, nadhani bila mapinduzi tusingekuwa tunakaa hapa. Hayo ni mawazo yangu ambayo nafikiria. Kwa ninavyoiona miaka 56 ya mapinduzi, mafanikio ya mapinduzi. Nadhani kupitia mapinduzi tumefanikiwa kikubwa kama nchi Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu naamini bila mapinduzi kusingekuwa na Tanzania. Lakini kitu chengine ninachokiongelea miaka 56 ya mapinduzi, ni humo humo tu kuelea, yani mafanikio na mazuri na mema ambayo yapo ndani ya mapinduzi, kwa sababu mapinduzi ni jambo jema, kwa sababu ni ukoloni, tumewaondoa koloni na ambapo umetufanyia sisi tunajitawala, tuna uhuru na mpaka hapa tunafika, tunaendelea. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ndo naiona mimi miaka 56 ya mapinduzi ni mafanikio makubwa na ambayo naona tunazidi kufanikiwa, na bila mapinduzi nadhani tusingefika hapa ambapo tumefika.
Mawasiliano na uchukuzi, reli mpya tumeona mapinduzi.
Mimi naitwa ndugu Hamisi Hakika Musa, nafanya kazi ofisi ya uratibu na shughuli za SMZ hapa Dar es Salaam. Miaka 56 natoa maoni kwamba vijana waache changamoto zote za kulandalanda na bla bla, waache kucheza mapulu, waache kucheza karata mitaani, wawe katika hali ya mshikamano, kupambana na kazi za jitihada za kunyooka, majukumu ya taifa yaendelee vema, kwa sababu kutokuwa na wao maendeleo yatafanya changamoto za kuwafanya watu wengine nao washike uvivu wa kurudi nyuma. Lakini sisi tunaomba kwamba wao kuanzia pembeni tuwe kitu kimoja, tupambane na changamoto za miaka 56, tuwe zaidi juu.
Tujenga mpaka leo tumekuwa hapa, amani na upendo. Aya
Naitwa Afisa Ahmad Saidi, afisa manunuzi katika ofisi ya uratibu shughuli za SMZ Dar es Salaam. Miaka 56 ya Mapinduzi niseme ni yana mafanikio makubwa kwa upande wa Zanzibar. Kwanza, kama ni kauli mbiu ambazo zinatoka kwenye Chama cha Mapinduzi pamoja na mapinduzi yake ni elimu bora, makazi bora kwa watu wote pamoja na afya bora. Tunaona kwamba Mheshimiwa Rais amejitahidi kueneza vituo vya afya kila sehemu Unguja. Tumeona pia elimu watoto wanapata za msingi, pia hata wenye elimu za juu serikali inawawezesha wanafunzi kusoma elimu za juu. Pia makazi, tunaona kwamba serikali inakata viwanja maeneo tofauti kwa watu, kwa kilimo, kwa makazi. Kwa hiyo tunaona kwamba ipo fursa kubwa ya watu kunufaika na wananufaika kutokana na matunda ya mapinduzi kama hayo nilivyosema awali.
Mapinduzi daima, amani dumu yani, tulinde sisi twawaenzi.
Naitwa Aida Osmond Due, nafanya kazi ofisi ya uratibu wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ni afisa mratibu wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Asante.
Miaka 56 naweza kuizungumzia kwamba ni miaka yenye mafanikio makubwa, hasa kwa kwanza napenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Ali Mohamed Shein, kwa kufanikisha kuendeleza elimu bure, kuendeleza kwa wananchi kutupatia huduma ya afya. Kwa mfano kama hapa juzi ofisini kwetu tulikuwa na mtambuka ambao tulielezwa juu ya homa ya ini na kupatiwa chanjo bure kabisa bila ya malipo yoyote. Pia nimpongeze kwa miundombinu ya Zanzibar. Sasa hivi Zanzibar alhamdulillah imekuwa na foleni, tuna magari mengi tu, miundombinu, barabara zimejengwa nzuri, safi. Kwa hiyo napenda kumpelekea pongezi za dhati kabisa. Asante.
Nitakuenzi Karume, japo sijakuona, nimekusoma kwenye vitabu.
Naitwa Juma Hamis Kasim, ni afisa sheria ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ Dar es Salaam. Miaka 56 ya Mapinduzi kwa upande wangu mimi nazungumzia kwamba ni miaka ambayo ina maendeleo ndani yake, kumepatikana maendeleo ya kutosha ndani yake kwa wananchi ambao wapo Zanzibar na wale ambao wanatoka nje ya Zanzibar. Kwa kweli miaka kuna mambo mengi yamefanikiwa. Sisi kama ofisi ya uratibu kwa mwaka huu tumejiandaa vizuri, maana tumeandaa kongamano maalumu kwa ajili ya kuadhimisha shamra shamra hizi za sherehe za Mapinduzi.
Masuala ya wazazi hawana tena misoto, mnazi mmoja mjengo wa kisasa wa mama na mtoto Ra.
Naitwa Hadija Mwinyi, Hadija Mwinyi Mustafa, nipo ofisi ya makamu wa pili wa rais nikiwa kama afisa utumishi. Kwa upande wa social service, elimu, matibabu, kwa mfano haya mambo ya kijamii, tumeona rais wetu anataka kuwajengea watu pale majumba kwa hani, baada ya kutoka nyumba za chini kujenga nyumba za ghorofa ambazo zile watu wengi watapata nyumba, wale waliovunjiwa baada ya miaka miwili na wengine ambao waliokuwa hawana nyumba watafaidika kukodi katika nyumba zile. Ni sehemu ndogo, lakini itajengwa nyumba nyingi ili watu wapate maendeleo. Kwa upande wa kiafya, Rais wetu amejitahidi. Juzi juzi kati nilikwenda kule Mnazi Mmoja, niliona sehemu ya watoto wameiondoa ile sehemu ya zamani, wamejenga jumba kubwa la watoto na wameliboresha vizuri, na madaktari wanawahudumia vizuri watoto. Ikiwemo mie binafsi nilikwenda, mdogo wangu pale ameumia, wamemhudumia. Nimependa kwa upande wa wazazi pia, wametoka kule chini wamewajengea jumba jingine. Tukienda kwa upande wa elimu, elimu mpaka sasa hivi mafanikio tunayaona. Hizi shule yetu ya Mwembeladu, shule ya Jang'ombe wameingia na mradi na wale wa China, yamejengwa magorofa yale kutoka mabanda yamewekwa magorofa. Ni hatua nzuri mno.